Sasa hizi nywele hazifumuliwi kwa hiki. Zinafumuliwa, unakata kidogo, alafu unavuta uzi. Haya, wembe huu hapo.
Vitawezekana tu. Kama una kazi, undo lote hilo ndugu yangu lilikuwa kuona. Hata ulivyofanana kama.
Kwa unanicheka au?
Kweli kabisa mdada wa kazi. Yaani unatakiwa uingie hivi. Yaani umekuwa mdada wa kazi mwenyewe.
Au nikazisuke suke kidogo.
Hebu niingie kweli. Lakini ukizifunga funga kidogo. Nafunga hapa, nafunga na hapa. Nafunga na hapa. Yaani ukiingia kweli unajua kabisa huyo mdada wa kazi.
Ngoja ni. Shikamoo. Unanicheka.
Wewe ni bonge la beki tatu sana.
Unanionaje?
Hiyo nimeipenda lakini. Yaani hapo sasa. Naona mchezo tumemaliza kuua mke wangu.
Au nikavae nyingine? Hii inatosha.
Yaani mke wangu, kati ya vitu ulivyonifurahisha, leo umenifurahisha. Yaani dakika mbili tu hizi umebadilika, umekuwa big tatu. Afu ukafana kinoma. Yaani umekuwa ni kama Johari kwenye movie ya Kanumba. Aisee.
Umeanza. Kwa hiyo mimi najua kuigiza.
Nilichogundua wewe ni msanii sana na una kipaji. Kama dakika hii tu umekuwa mdada wa kazi.
Umeanza mambo yako.
Na umefana kinoma. Sasa sikia. Plani yetu ni moja. Hatutoki kwenye mpango. Hakikisha hatutoki kwenye nini? Kwenye mpango. Lengo letu ni hili, plani ni game basi. Hakuna kingine unachoenda kufanya. Kwa hiyo nimemaliza kuongea na huyu mtu, so naenda kuonana naye sio muda mrefu. Kwa hiyo wewe kuta unajiandaa kwa ajili ya safari. Unaenda kazini beki tatu.
Mimi sitaki bana kuniita beki tatu.
Aha.
Babe, mimi nafanya yote haya kwa sababu nakupenda sana.
Naam.
Na unajua kama sio wewe, mimi siwezi kufanya haya yote.
Naelewa.
Babe, mimi nafanya haya yote kwa sababu nakupenda sana.
Naelewa.
Unalijua hilo. Yaani nafikiri kama nisingekuwa nakupenda namna hii, nisingekuwa na haja ya kufanya haya yote. Nafanya tu kwa sababu ni wewe umesema.
Nashukuru.
Anatulipa shilingi ngapi? Beki tatu analipa shilingi ngapi?
Beki tatu na wenge na mshahara.
Ah, tujue.
Mshahara alivyosema atakuwa anakupa 150,000 kwa mwezi.
150,000? Ah, kumbe tuna hela.
Hiyo ni nje na kazi, yani huo ni mshahara tu wa beki tatu 150,000. Kwa game likikamilika pia kuna hela yake. Kwa hakikisha mke wangu uniangushe.
Ah, haina shida.
Kama nakuona vile
Ambapo nahangaika mle kwenye hiyo nyumba.
unaosha vyombo.
Sawa.
Basi sawa, mimi acha nijiandae ili niende nionane na huyu, lakini pia na wewe weka mazingira yako safi.
Usichelewe.
Mimi sichelewi.
Ukanirudia usiku kama jana.
Beki tatu ishaanza kuwa na haraka na kazi.
Sitakusa.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda.
Upendo hauthamini.
Teacher Blaze.
Baby, mambo amenona.
Eh? Sasa unaogopa mamba, kwa hiyo hutaki utalii wa ndani. Hapa tunafanya utalii wa ndani. Si unaona hiyo ni nini?
Hey, hebu muone. Huyu ni mamba ni kiboko.
Hayo ni kiboko huyo.
Baby.
Alafu ni hifadhi ya Ngorongoro, ni Tarangire ya.
Yaani nikajua kama anatoka kwenye TV. Ingia.
Shikamoo.
Ah, karibu. Mbona vituko?
Karibu.
Eh? Karibu.
Baby, ni nini?
Mbona sielewi?
Hey, jamani. Hey.
Simpokee mgeni.
Jamani, ngoja. Hey. Jamani. Wewe. Yaani kwanza unafika ndani kwa watu, unakaa tu bila utaratibu.
Na anakaa chini.
Jamani.
Unajua kinachonishangaza anakaa chini.
Eti wewe unaitwa nani?
Mimi
Unaongea na nani?
Kaleni.
Jamani. Karen ndo nini? Sio Karen, ni Karen. Jamani.
Kaleni.
Sasa mtu kashajitambulisha anaitwa Karen. Wewe unalazimisha Karen.
Oh, baby jamani.
Karibu Karen. Kazini kuna kazi. Karibu, kazi umeshapata.
Yeah.
Karen, naomba mzigo nipeleke ndani. Karen, naomba mzigo nipeleke ndani. Hey, jamani.
Sasa unamwita Karen.
Aya, Karen, naomba mzigo.
Hebu muite jina lake Karen.
Hey. Baby, Karen, naomba mzigo huu nipeleke ndani.
Sasa unaona amekupa mzigo.
Baby.
Sasa unamwita jina sio lake na ameshalikataa. Karen.
Kwa hiyo baby, nilivyosema Karen hajanielewa kumbe.
Hajakuelewa. Si umeona umemwita Karen.
Jamani, aya nyanyuka shoga yangu twende ndani.
Karen. Huyu sio mzungu mama huyu.
Hey, makubwa.
Nakufuata.
Kwa hiyo ulitaka nikuache hapa na mume wangu?
Mai, simwache tu ajikae hapa. Njoo Karen, Karen njoo ukae hapa.
Babe, ujue sipendi. Sipendi. Tutagombana sasa hivi, twende ndani.
Haya bwana, peleka kaoge.
Baby.
Karen. Eti unaita Karen.
Baby.
Karen.
So Karen, nini Karen jamani. Baby, na unataka kuwa msukuma au?
Sasa angalia.
Nini?
Umemwita jina lake Karen, kakupa mzigo.
Jamani.
Wakati unaita Karen, kang'ania mzigo sheria.
Baby, please, sitaki kucheka. Unajua mbavu zangu zinaniuma.
Ah, asikia.
Hapana kwa kweli.
Umesikia?
Niambie mume wangu.
Usimtanie sana kwa sababu si unajua maisha ndugu yangu. Huyu anahitaji tu kuelekezwa moja mbili tatu, atakuwa msafi na atakuwa vizuri zaidi.
Nani?
Ni mdogo wake.
Mdogo wake nani?
Maikumbo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Anti, huyo katoka muda mrefu?
Ametoka muda mrefu.
Oh. Ah, basi sawa. Atachelewa sana kurudi?
Sijajua sasa.
Anti,
Be.
mimi naondoka.
Unaondoka? Haya, karibu.
Asante. Akija huyu takuja umjulishe nilikuwa nimekuja mdogo wake.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini.
Poa, sema nimeongea na Karen. Shamwelekeza huko. Hope atafanya vizuri. And by the way, baby, mi naomba ruhusa. Nataka nitoke mara moja. Kuna rafiki yangu mmoja anaumwa. So inabidi niende nikamuone, ni mgonjwa.
Mbona ghafla sana?
Baby, mimi mwenyewe kanipigia tu simu sasa hivi. Nilipokuwa jikoni huko na Karen, kanipigia simu, kaniambia anaumwa sana, so inabidi niende.
Sawa.
Okay, bye.
Kuna shida. Unarudi sana?
Sitochelewa, nafikiri baada ya masaa 2 nitakuwa nisharudi.
Sawa, Mungu akutangulie.
Okay baby, asante. Love you.
Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini. Hata unyeshe na mvua atakupatia mwavuli, hata uchomwe na jua atakupatia kivuli. Vishawishi vingi kisa pesa, za kuwaumia wewe wanesa.
Nikale. Sasa unakaa.
Kipimo cha upendo kipo chini,
Unakaa sawa. Unakaa.
unayempenda penda upendo hauthamini.
Sio unakaa chini. Sawa.
Hata unyeshe na mvua atakupatia mwavuli, hata uchomwe na jua atakupatia kivuli.
Ah, sawa.
Vishawishi vingi kisa pesa, za kuwaumia wewe wanesa.
Ah, mdogo wangu.
Eh,
Nimepita kukuona maana nilipata taarifa jana ulikuja nyumbani.
ya jana nilifika kwako.
Mm. Mhm, niambie.
Nimekuja pale nyumbani nimekutana na Piskali.